Performance vizuri ambao wachezaji tulikuwa tunahitaji. Unajua huwezi kucheza na striker moja. Striker moja inawezekana baadaye tukapata madhara, afu baadaye ikawa matatizo kwetu sisi. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu, wamemsajili Musonda na beki wetu yule kutoka Mali. Kwa hiyo yote tuweke uhalisia na hii inaonyesha kwamba performance ya Young Africans kwamba tunahitaji mchezaji aina yote mwenye alokizi kiwango cha TBS basi Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nashukuru sana viongozi wangu wametusajilia wachezaji wazuri.
Okay, leo Metacha Mnata amesemekana kwamba tayari ameshathibitishwa kwamba amerejea Young Africans kwa mkopo. Nyinyi kama mashabiki mmempokea Metacha kwa sababu kipindi anaondoka ni kama vile alifanya kitendo ambacho akiwafurahisha mashabiki wengi. Vipi kwa kurejea kwake, mmemsamehe na mmempokea labda?
Mimi niseme kwamba hakuna binadamu aina yoyote ambaye asiokuwa na makosa duniani. Hata unasema kuna agano la kale kwamba nazungumza binadamu aina yoyote mwenye makosa basi Mwenyezi Mungu atamsamehe. Kwa hiyo mimi nisemee tu kwamba amerudi Metacha Mnata, kwamba hakuna kiumbe aina yoyote ambaye asiokuwa na makosa duniani. Umeelewa? Sababu mfano hata mimi sio mimi peke yangu, kuna watu wengi, una kosa lako wewe lazima uzungumzie kwa watu. Kwa hiyo Metacha alikuwa na makosa, amezungumzia kwa watu, ni jambo ambalo la kawaida na tusiweze kumtoa nje ya mchezo au kumtafakari kwamba kwa nini ulikuwa na makosa ambapo baadaye inapasa wewe kwamba wewe ukae pembeni. Hii nisemee tu Metacha Mnata amerudi Dar es Salaam Africans. Mimi nisemee tu kwa waandishi wote wa habari niwaambie kwamba Metacha Mnata ni golikipa mzuri ambaye Tanzania, ambaye anamudu mechi nyingi. Ukimchukulia kwamba golikipa wa Aishi Manula, baada ya Aishi Manula kuna golikipa mwingine anafuata ni Metacha Mnata, mwingine ni golikipa wetu ambaye aliumia mtoto nani Talibu Msheri, kwa hiyo ni golikipa namba 3. Kwa hiyo niseme kwamba ni golikipa wote wazuri. Kwa hiyo kurudi kwa Metacha Mnata hii imetupa furaha kwetu sisi Watanzania wote kwamba tujue kwamba tuna magolikipa ambao wako imara, ambao wana uwezo kufanya jambo aina lolote. Kwa hiyo kurudi kwetu sisi hakuna mshabiki aina yoyote au mwanachama aina yoyote ambaye amehuzunika kwa kurudi kwa Metacha Mnata. Metacha amshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Mungu ambaye kutupa faraja yetu sisi kurudi kwa yeye. Kwa hiyo niambie tu wanayanga wote kwamba Metacha ni mchezaji wetu, alikuwa Yanga. Hakuna kiumbe aina yoyote asiokuwa na makosa. Makosa binadamu wote tunalo. Hata mimi mwenyewe natoa maki kuna moja mitatu. Binadamu mimi nitafanya kosa lolote. Lakini kosa aina lolote ambayo nitakalifanya mimi basi litakuwa murua baadaye. Kwa hiyo mimi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana viongozi wa Yanga GSM, nashukuru sana Tops la Yanga Dar es Salaam Africans likiongozwa na nani rais wetu Engineer Hersi Said na makamu wetu wa rais Arafat. Kwa hiyo niseme kwamba kumrudisha wewe inaonyesha imara kwamba Yanga tuko vizuri. Kwa
Ushindi kama huu wa leo dhidi ya Ihefu una tafsiri gani nyinyi kama mashabiki kwenye kuelekea labda kushindania ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2022 2023?
mimi niseme kwamba nashukuru sana wachezaji wangu wame performance vizuri. Kikubwa niwaambie kwamba unaona kama hivi kule kwao tulicheza walitufunga goli 2-1. Kwa hii imeonyesha ishara kwamba ligi ni ngumu. Tusichukue masala, ligi ni ngumu. Kwa hiyo kama leo tumeshinda goli 1, ina maana tujitahidi tujipamba, yani tuji performance, tujiuzishe zaidi kwamba ligi haina mwenyewe. Msiseme kwamba Yanga yuko mwenyewe, msiseme Simba yuko mwenyewe. Hii ligi performance vizuri ambao wachezaji tulikuwa tunahitaji. Unajua huwezi kucheza na striker moja. Striker moja inawezekana baadaye tukapata madhara, afu baadaye ikawa matatizo kwetu sisi. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu, wamemsajili Musonda na beki wetu yule kutoka Mali. Kwa hiyo yote tuweke uhalisia na hii inaonyesha kwamba performance ya Young Africans kwamba tunahitaji mchezaji aina yote mwenye alokizi kiwango cha TBS basi Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nashukuru sana viongozi wangu wametusajilia wachezaji wazuri.
Okay, leo Metacha Mnata amesemekana kwamba tayari ameshathibitishwa kwamba amerejea Young Africans kwa mkopo. Nyinyi kama mashabiki mmempokea Metacha kwa sababu kipindi anaondoka ni kama vile alifanya kitendo ambacho akiwafurahisha mashabiki wengi. Vipi kwa kurejea kwake, mmemsamehe na mmempokea labda?
Mimi niseme kwamba Kuna binadamu aina yoyote ambaye asiokuwa na makosa duniani. Hata unasema kuna agano la kale kwamba nazungumza binadamu aina yoyote mwenye makosa basi Mwenyezi Mungu atamsamehe. Kwa mimi nisemee tu kwamba amerudi Metacha Mnata, kwamba hakuna kiumbe aina yoyote ambaye asiokuwa na makosa duniani. Umeelewa? Sababu mfano hata mimi sio mimi peke yangu, kuna watu wengi, una kosa lako wewe lazima uzungumzie kwa watu. Kwa hiyo Metacha alikuwa na makosa, amezungumzia kwa watu, ni jambo ambalo la kawaida na tusiweze kumtoa nje ya mchezo au kumtafakari kwamba kwa nini ulikuwa na makosa ambapo baadaye inapasa wewe kwamba wewe ukae pembeni. Hii nisemee tu Metacha Mnata amerudi Dar es Salaam Africans. Mimi nisemee tu kwa waandishi wote wa habari niwaambie kwamba Metacha Mnata ni golikipa mzuri ambaye Tanzania, ambaye anamudu mechi nyingi. Ukimchukulia kwamba golikipa wa Aishi Manula, baada ya Aishi Manula kuna golikipa mwingine anafuata ni Metacha Mnata, mwingine ni golikipa wetu ambaye aliumia mtoto nani Talibu Msheri, kwa hiyo ni golikipa namba 3. Kwa hiyo niseme kwamba ni golikipa wote wazuri. Kwa hiyo kurudi kwa Metacha Mnata hii imetupa furaha kwetu sisi Watanzania wote kwamba tujue kwamba tuna magolikipa ambao wako imara, ambao wana uwezo kufanya jambo aina lolote. Kwa hiyo kurudi kwetu sisi hakuna mshabiki aina yoyote au mwanachama aina yoyote ambaye amehuzunika kwa kurudi kwa Metacha Mnata. Metacha amshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Mungu ambaye kutupa faraja yetu sisi kurudi kwa yeye. Kwa hiyo niambie tu wanayanga wote kwamba Metacha ni mchezaji wetu, alikuwa Yanga. Hakuna kiumbe aina yoyote asiokuwa na makosa. Makosa binadamu wote tunalo. Hata mimi mwenyewe natoa maki kuna moja mitatu. Mimi binadamu mimi nitafanya kosa lolote. Lakini kosa aina lolote ambayo nitakalifanya mimi basi litakuwa murua baadaye. Kwa hiyo mimi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana viongozi wa Yanga GSM, nashukuru sana TOPS la Yanga Dar es Salaam Africans likiongozwa na nani rais wetu Engineer Hersi Said na makamu wetu wa rais Arafat. Kwa hiyo niseme kwamba kumrudisha wewe inaonyesha imara kwamba Yanga tuko vizuri. Kwa
Ushindi kama huu wa leo dhidi ya Ihefu una tafsiri gani nyinyi kama mashabiki kwenye kuelekea labda kushindania ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2022 2023?
mimi niseme kwamba nashukuru sana wachezaji wangu wame performance vizuri. Kikubwa niwaambie kwamba unaona kama hivi kule kwao tulicheza walitufunga goli 2-1. Kwa hii imeonyesha ishara kwamba ligi ni ngumu. Tuchukue masala, ligi ni ngumu. Kwa hiyo kama leo tumeshinda goli 1, ina maana tujitahidi tujipamba, yani tuji performance, tujiuzishe zaidi kwamba ligi haina mwenyewe. Usiseme kwamba Yanga yuko mwenyewe, usiseme Simba yuko mwenyewe. Hii ligi